Toa shukrani sana kwa ugeni mkubwa niliopata hapa kwa kutembelewa na mkuu wa wilaya pamoja na stake mayor. Yote kwa yote, hii ni kuelekea katika pambano langu la tarehe 30 mwezi huu wa 6 pale Mlimani City. Niwaambie Watanzania kwamba nimejiandaa vizuri, niko fiti na nimepata support kubwa sana kama mlivyoona hapa kitu kilichofanyika kwa mkuu wa wilaya, ameweza kutoa support katika maandalizi yetu ya pambano langu. Niwaahidi kwamba mpinzani wangu hatomaliza raundi. Nimejiandaa takriban zaidi ya miezi 5. Yaani maandalizi haya ni ya kucheza na bondia yoyote mkali. Kwa hiyo kinachohitajika tu kwa Watanzania wote kwa ujumla ni dua na maombi, kwa sababu ushindi nitakaopata kwa mpinzani wangu Nkululeko kutoka South Africa sio wa kwangu mimi au wanakozi au wa kocha wangu la Majaa, hapana. Ni ushindi wa Tanzania nzima. Kwa hiyo niwaombe dua zenu na maombi yenu na mjitokeze kwa wingi katika ukumbi wa Mlimani City, na pia niwashukuru wadhamini wangu PAF Promotion kwa kuweza kuniandalia pambano hili la kimataifa. Niombe dua, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpinzani wangu hatomaliza, niko fiti.
Umesema uongozi wa wilaya ya Ubungo umekuja kukupa sapoti. Sapoti ya namna gani? Kipi ambacho wamekuletea leo na kipi wamekuambia?
Naweza kuwashukuru, wameweza kuniletea kiasi cha fedha kumalizia katika hizi siku kadhaa zilizobaki katika maandalizi yangu ya mazoezi. Nashukuru sana, hii imenipa morali na imenipa nguvu mpaka tarehe 30 na hiyo nambari natamani iwe hata leo. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania wajitokeze kwa wingi Mlimani City, na niwashukuru PAF kwa kuweza kuniandalia pambano hili kubwa la kimataifa.
Mabondia wako wengi katika hili pambano. Unadhani kwa nini walikuja kwako na kwa namna gani una deni kwa wadau na serikali kwa ujumla kwenye hili pambano?
Naweza nikasema deni nilokuwa nalo mimi ni kubwa kwa sababu ni bondia anayeongoza kwa mashabiki. Nadhani mmeona hata watu walijitokeza leo na hata watu walijitokeza katika utambulisho, ni bondia mwenye mashabiki. Kwa hiyo sina cha kuwalipa zaidi ya ushindi, kwa sababu kama nikisema niwalipe mashabiki wako zaidi ya milioni na au milioni 3, milioni 4, nitawapa kiasi gani? Kwa hiyo furaha yao kubwa nikiona nimefanya vizuri, nimecheza vizuri na kuweza kuwapatia ushindi. Naamini tu kwamba nimejiandaa vizuri, niko fiti, nitawapa malipo mazuri ya ushindi.
Wiki mbili, maandalizi yanafanyika wapi? Unarudi kambini wapi kwa ajili ya pambano?
Ng'ombe anenepi siku ya mnada, tumejiandaa vizuri na sasa hivi tupo katika maandalizi ya mwisho. Niwaambie tu Watanzania kwamba wawe na amani, bondia wao niko fiti, niko fiti kama chuma. Kwa hiyo tuamini tu tarehe 30 mchezo mzuri, na pia vile vile nimepata support ya kusindikizwa na mabondia wenzangu wa Team Knuckles, Pius Mpenda atacheza na bondia kutoka Malawi. Naweza nikasema tupo kambi na wote tuko vizuri. Watanzania wategemee tu kupata matokeo mazuri na mchezo mzuri.
Pambano lako la nyumbani uliocheza na Idi Pialali lilivunjika kwa sababu ya cutting aliyoipata mpinzani wako. Limekufundisha nini ama limeongeza kitu gani kuelekea katika pambano lako la international?
Mimi naweza nikasema kwamba kurukaruka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Ameruka, lakini pambano litarudiwa baada ya pambano hili kupita tarehe 30 mwezi wa 6, tutakutana mwezi wa 9. Naweza nikasema sitaki kulizungumzia kwa sababu na focus sana na pambano langu ile mwezi wa 6, lakini itoshe kuwaambia Watanzania wale walikosa kuangalia kupitia Azam TV, kupata cutting kwa bondia yoyote ni swala la kawaida, kwa sababu point ipo usoni, ipo kichwani, swala la kuumia ni swala la kawaida. Kwa hiyo amepata cutting, pambano limeweza kuvunjika. Sitaki kuwalaumu majaji au TPBRC au uongozi au referee. Hapana, kwamba tutakutana mwezi wa 9, damu hata kama zitoke kama kachinjwa ng'ombe au kachinjwa mbuzi, hakuna mtu kukimbia wala hakuna mtu kuacha, lakini tukutane mwezi wa 6 tarehe 30.
Mfaume,
Mfaume, mama kati anazungumza hapo amekuomba ucheze pambano hilo vizuri, uwafurahishe Watanzania kwa sababu usicheze kama mpinzani wako Idi Pialali alivyocheza Makari Boronga. Una kitu gani ambacho unaweza kusema?
Mama amesema kwamba mpinzani wangu watu wamaliza, akimaanisha kwamba nitampiga punching kali, na amesema kwamba Watanzania wataona ngumi biliani, kwa hiyo wataona burudani. Mimi natambulika kwamba ni bondia ambaye sipigani ngumi, nacheza ngumi, na hilo mama yangu analifahamu. Kwa hiyo mama ameniagiza vitu viwili, anataka mpinzani wangu asimalize na anataka aone mchezo mzuri. Ndicho hicho hata mimi nitakachoahidi Watanzania kwa mpinzani wangu watu maliza na wataona ngumi biliani.
mkuu wa wilaya amekupa jina hapa la mfalme wa ngumi. Tunafahamu kwenye ngumi kuna machampioni, kuna machampezi, kuna kila mtu anajitapa kwa namna ambavyo yeye anaona. Jina umelipokea, unaamini una deserve kuwa mfalme wa ngumi kwa Tanzania?
Mimi naweza nikasema kwamba duniani kote hakuna marais wawili na maji ya ugali hayaonjwi. Mkuu wa wilaya amezungumzia kuhusu pambano langu la tarehe 30 kwamba mfalme na Msouth Africa atakaa. Mabondia tupo wengi Tanzania, Na wengi wazuri. Kwa hiyo naweza nikasema wote ni mabondia bora, lakini lazima kuwe na champion. Naweza nikasema mimi katika machampion ni champion namba 1, na kama wapo wengine basi waje katika uzito wangu, nani champion au ni nani mfalme. Lakini kwa sasa jina nimelipokea kwa mikono miwili kwa mkuu wa wilaya kuwa mimi ni mfalme. Nashukuru.
Sisi kwanza tupe muhtasari mfupi kuhusiana na pambano lako la Dubai lilivyokuwa, afu tuambie na matayarisho yako kuelekea pambano la hivi karibuni.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha nanyi tena. Nimekuwa ni bondia hodari sana katika mchezo wa masumbwi, ambao nikizungumzia pambano kwanza la nyuma kabla la mwaka jana nimeweza kushinda ubingwa wa dunia nchini Uganda, lakini sikupata pambano lolote nchini Tanzania wala nje. Nilivyokuja kupata, nimepata pambano mwezi wa 5 ambayo ilikuwa ni tarehe 20, nimepata pambano langu kubwa kabisa nchini Dubai, na niliweza kushinda hilo pambano langu kwa technical knockout round ya mwisho. Nilizidi mpinzani wangu Morocco. Ya, nilimpiga technical knockout kule nchini kwao huko huko Dubai huko. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kiufupi nimejiandaa vizuri, mimi ni bondia hodari na ni imara sana. Sijisifu ila najikubali kwa kile Mwenyezi Mungu alichonijalia. Kwa sababu sio rahisi kushinda international mbili double kutoka ubingwa wa dunia kuja ubingwa wa kawaida. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sina shaka na mpinzani wangu. Nimejiandaa vizuri, mpinzani wangu ni mzuri, Simeon Cheta, bondia kutoka Malawi. Hii pambano tutacheza uzito wa juu kidogo, uzito wa kati kilo 76 super middleweight. Itakuwa ni pambano la raundi 8. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri na namkaribisha vizuri Simeon Cheta. Atakuja atanikuta. Sijategemea kupoteza pambano hili. Nawaahidi kabisa Watanzania walikuwa wamemisi kujua kutambua uwezo niliokuwa nao, kwa nini nashinda nje, kwa nini nimeshinda ubingwa wa dunia nchini Uganda, kwa nini nimempiga Morocco TKO, nina uwezo kiasi gani. Nataka niwaonyeshe Watanzania kuwa mimi ni bondia wa aina gani. Niko na kozi, niko na viongozi imara, niko na makapteni imara kama jinsi mnavyoona, Mfaume Mfaume, Hussein Taba, Oscar Richard, wakina Alikasusu, mpaka wanadada wakina Halima Vunja Bei. Najivunia kuwa na mabondia hao. Ndio maana nimekuwa bora zaidi kwa sababu niko na mabondia bora. Nimekuwa bora zaidi. Hivyo ni waahidi tu, siwezi kusema nitampiga knockout au siwezi kusema nitampiga kwa point. Ila nachoweza tu kusema hawezi kunipiga. Amina.